Kwa majina naitwa Magreth Lucas,
Magreth Lucas. Ni mwenyeji wa wapi?
mimi mwenyeji wa Tegeta.
Mwenyeji wa Tegeta. Mama na baba ni wanatokea mkoa gani?
Mama anatokea Musoma, baba anatokea Wangoni huku wapi Songea,
Wangoni Songea huko. Tayari sana. Ehe, hebu tueleze sasa. Umeniambia unaishi Tegeta, lakini sisi leo tumefunga safari tumekuja Bunju hapa. Na ndo tumeona shughuli ya mama ndo inafanyika hapa. Hapa mama anafanya shughuli gani?
anauza mantilie.
Anauza chakula. Na ameanza kufanya kwa miaka mingapi hii shughuli?
Nahisi huu ndo mwaka wake wa kwanza.
Mwaka wake wa kwanza. Okay. Tegeta mlikuwa mnaishi kwa shughuli nyingine tofauti na hii ambayo mama anafanya? Kwa shughuli gani labda mama alikuwa anafanya?
Alikuwa anauza maziwa.
Maziwa. Okay, sawa sawa. Sasa hivi umefunga shule? Upo na unamsaidia mama.
Ndio.
Okay, sawa sawa. Na mara nyingi sana hata nikiongea na simu nasikia mama ndo uko naye. Unapata ugumu gani kwenye maisha yako ya kawaida?
Mimi ugumu wangu yani sijapata malezi ya baba.
Inakukata kiasi gani? Yaani kitu gani ambacho unaona da?
Kwa zamani nilikuwa naumia kama hivi, unakuta mwenzangu anakuja hiki kitu nimenunuliwa na baba, mimi na nini, baba katutoa out. Mimi nanikuta yani saa nyingine mpaka baba yani wa mtu mwingine anakuja na tutoa sisi tunaenda sehemu fulani. Kwa ajili gani siwe mimi babangu akachukua marafiki zangu akawatoa out, yani nakuwa naumia. Lakini kwa sasa hivi nishazoea, naona kawaida.
Unamwahidi nini mama yako? Kwa sababu still umeniambia ni mama ambaye anapambana sana toka ukiwa mdogo, hapendelei mtoto yoyote. Kama ni nguo za sikukuu atawanunulia wote, mtafurahi pamoja. Na nataka uniambie unamwahidi nini huyu mama pindi ambapo Magreth sasa anakuwa na anamuona mama anavyo struggle naye, anapambana kwenye jua kali. Hebu share na Watanzania, unamwahidi nini mama yako?
Mimi tangia nilipokuwa mdogo hata mama naye si nikimwambia sasa hivi hata ukimuuliza atakuwa anacheka. Nilimwambiaga mama, nikiwa mkubwa nitakujengea gorofa.
Mama Magreth anaahidiwa.
Na yeye
Mama Magreth anaahidiwa gorofa na mtoto wake, eh?
nilimwambia tangia mdogo nikija kuwa mkubwa mama, nikija kuwa maarufu na kuahidi mama yangu nitakujengea gorofa. Na hii ndoto, na kuna siku mama ashawahi kuniambia, unakumbuka hii ahadi? Nikamwambia yeye naikumbuka. Akasema sawa. Namwahidi mama yangu nitakuja kujengea gorofa. Na chingine namshukuru sana mama yangu, Mungu aendelee kumpa maisha marefu. Sina cha kumpa, yaani sina chochote cha kumshukuru mama yangu zaidi kumwambia asante na Mungu ampe maisha marefu.
Kwa nini Mage unaeleza vitu vigumu? Unasema ulikuwa huwezi kupiga story na wenzio.
Yaani kupiga story naweza nikapiga sana, kupiga hivi, lakini story mtu wa mastori sana. Hapana, yani kupiga story kidogo nimenuna.
Na nini kilikuwa kinakusababisha uwe katika hali hiyo? Kitu gani ambacho Mage alikuwa anacho kwenye moyo wake au nafsi yake kilikuwa kinamsababisha aishi hivyo?
Yaani kwa nilikuwa nataka, yani malengo yangu kwa hajatimia, yani na vingine kama ndio hivyo malezi ya baba, yani kuna vitu viko katika, yani vinanichanganya katika akili.
Na kwa nini ulikuwa umeingia mapema hivyo Mage, kuanza kuona hii picha ya baba na ukaanza kuumia direct mpaka ukawa unakosa ile kufeel kwamba mimi ni binti ambayo ninastahili kufanya hiki na hiki na hiki? Kwa nini ulikuwa umeivaa mapema zaidi hiyo hali? Nini ambacho kilikuingia direct ukasema hapana, acha nibebe hii hali kwa sababu 1 2 3? Hebu niambie, maana hata mimi binafsi naweza nikasema nimekosa malezi ya mama yangu, lakini siwezi kuwa tofauti na vijana wengine. Lakini Mage imekuwa kama imemchukua sana hii. Nini ambacho kilikuwa kinakuumiza zaidi?
Yaani sijui hata nielezaje yani. Yaani najikuta tu nimekaa hivi, yani ambayo sio mtu wa story, yani najikuta tu muda wote, yani kama tukiwa mazoezini tisha akisema fanya hichi mimi nafanya, yani sina story, yani najikuta yani nimetulia.
Na hii imekuchukua kwa muda wa miaka mingapi? Hii hali ambayo unaweza kukuta unafanya kitu lakini hauko.
Tangia mamangu alivyoniambia nitangia nipo darasa la 7.
No. Kwa hiyo mzee ameondoka,
Kaniacha na miaka 2.
amekuacha na miaka miwili na yupo hapa duniani, na muda mwingine anafuatiliaga zile interview zako unazofanya. Comment huwa ana comment nini?
Sijawahi kuona comment yake, lakini ni kuna siku teacher aliposti, mama baba akamtumia mama kwenye WhatsApp, akachukua ile video afa akamtumia, akamwambiaje, mama kuna kusoma hapa, mama
Yaani baba anauliza, anamuuliza mama eh.
kuna kusoma hapa. Mama hakumjibu chochote. Mama akausha, akauliza, akatuma tena, akaforward tena, kuna kusoma. Mama akamwambiaje, kwani wewe unaonaje? Ndio hapo hajajibu mpaka leo.
Yaani sasa baba yeye anauliza tu kuna kusoma, aulizi afya ya wewe, aulizi ulaji wako, uvaaji wako, unalalaje, aulizi hivyo vyote.
Sana.
Pole sana Magreth, pole kwa sababu still mimi najua unaweza, na wanatuambia tuishi kwa matumaini na imani, si ndivyo? Kwenye kile ambacho unakiamini Magreth kitakupa nafasi kubwa sana, si ndivyo? Nataka ushare sasa na Watanzania kwa sababu walikupokea na wamekupa nafasi kubwa sana. Hebu waambie au waahidi leo hii kwamba Magreth huyu ambaye anamuona sasa hivi atasoma kwa bidii, atadance kwa bidii na target ya Magreth ni kufikia katika hiyo level. Hebu waahidi Watanzania wanaokutazama and then turudi kwa Diamond tufunge interview yetu.
Kwa Watanzania neno ambalo nataka kuambia, na washukuru kwa kunipa nafasi ya kujulikana na kunifollow.
Kuna akaunti yako moja ya moto ile TikTok ile. Noma sana. Hongera, nimeiona naifuatilia sana, iko vizuri sana.
Sina cha kuambia, japokuwa naambia asante na muendelee kunishika mkono. Na mimi hapa naahidi nitasoma na nitafaulu na ndoto zangu zitatimia.
Kwa hiyo tutarudi nao hapa. Kwa bwana yale aliyoambiwa Magreth ni haya hapa sasa, si ndivyo? Twende kwa Diamond sasa, kwa sababu tushatoka, amewashika mkono Magreth, umeonekana kwenye ile video, umeperform vizuri, endorsement zimekuwa nyingi. Twende sasa hivi, kuna target ambayo tulizungumza siku ile pale, tulimuomba Diamond Platnumz aweze kushare na nyinyi, hata awatembelee pale kambini kwenu, na nadhani uliniambia siku ile kwamba matarajio yako ajenge kituo ambacho mtakaa pamoja na nini na nini, na pia aliwaahidi kwamba atakuja. Hizi taratibu zikoje bwana?
Bado tunamsikilizia yule, bado ana mambo mengi.
Safi kabisa.
Tunamsikilizia siku zote, mvumilivu hula mbivu.
Kwa hiyo Bigi kama hii video anaiona, Mage bado ana ile subira yake na anasubiria ujio wake.
Mimi namsubiri.
Sasa mimi kwa neno moja kwa Magreth, kwa sababu yeye ameniambia kwamba bado anaendelea kumsubiria Diamond. Yaani mama Magreth sisi tunamsikia na tunaambiwa na Magreth anamwahidi mama yake kumjengea gorofa. Mama Magreth ni mama aina gani kwa Magreth?
Ni mama mzuri.
Mpole, mcha Mungu.
Mama yangu mimi sio mpole. Mama yangu mimi mkali. Mama yangu mimi mkali. Na yaani vitu ambavyo hapendi mama yangu uongo. Yaani ukimdanganya mama anakupiga.
Kwa hiyo mama yako hapendi uongo.
Mama yangu hapendi uongo. Lakini mama yangu sio mpole.
Ni mama mkali. Sasa mbona kama baba alikuwa na wasiwasi anauliza kuna kusoma hapo wakati anajua mke wake ni jembe. Shida inatokea wapi baba tena anauliza tena kuna kusoma hapa? Wakati ushakuwa sasa hivi Magreth unajitambua. Kwa nini baba amekuwa na wasiwasi sasa?
Sijui mwenyewe.
Bongo.